Popote pale ulipo, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata wasaa na wakati wa kuungana nami. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio, mafundisho haya yanakujia kila siku muda na wakati kama huu katika radio station ambayo wanatumia kuisikiliza. Na kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya YouTube pamoja na Facebook, nayo mafundisho yanakujia kila siku. Kumbuka, kama unanisikiliza kwa njia ya redio na ungetaka kurudia, unaweza kwenda kupata mafundisho katika Facebook ama katika YouTube, lakini pia unaweza kwenda kwenye podcast ya huduma ambayo inaitwa Uzima Time Podcast. Ni kuchagize tu kwa wewe unanisikiliza kwa njia ya redio, ni kuombe kwamba nikukumbushe pia tafsiri ya mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo ni kuombe basi, endelea kuambia watu wengi kabisa. Kadri unavyofanya hivyo, kwa kuambia kwa njia ya simu, kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, kwa kutumia WhatsApp, kwa kutumia Facebook, Twitter, Instagram, unakuwa umefanya kazi njema kabisa kwa kuambia kwa mdomo, kwa kukutana nao kwenye mikusanyiko, iwe ni katika misiba, iwe ni katika sherehe, iwe ni sokoni, iwe ni katika kazi. Hebu washirikishe, waambie kwamba muda na wakati kama huu kuna kipindi kinaitwa Neema na Kweli, na yuko jamaa mmoja anaitwa Huruma Gadi anajaribu kutuletea injili mbadala ambao ni kweli ya Kristo. Na kwa wale walio kwenye Facebook pia usiache kuwashirikisha wenzio na kuhamasisha waende kwenye group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Na wewe mwenyewe kama unanisikiliza haujajiunga bado na group la Mwanafunzi wa Kristo, nitakushauri ufanye namna hiyo. Ukiingia pale uta request kujiunga, alafu utakutana na swali. Ukijibu lile swali basi tutakuunga. Na kama uko katika YouTube unaniangalia na hauja subscribe, nitakutia moyo uweze kusubscribe. Na ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele iliyoko hapo chini. Hiyo kengele inakusaidia kwamba mafundisho yanapotupiwa katika mtandao, basi na wewe unaweza kupata alert, unapata message. Na usiache pia kuwashirikisha wengine. Kuna link pale ya kushirikisha, basi unaibonyeza pale alafu unawatumia na wengine ili nao waweze kusikiliza. Ukifanya hivyo unakuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo, mwanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Na unapoangalia pia usiache kulike, unapolike inasaidia, na hata kwenye wale kwenye Facebook unaposikiliza kitu, hebu like, inasaidia. Na nataka tuendelee sasa na somo letu. Tuko na somo linalosema ufalme wa Mungu umefika. Na katika wiki hii yote tulikuwa tunajaribu kujibu swali, kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Nimekwisha kuzungumza mambo mengi, sitaweza kuyarudia yote. Na leo nataka kama nifanye hitimisho fulani hivi, baada ya kuzungumza mambo kadhaa ambayo nimeweka msingi mzuri kabisa. Leo nataka nifanye hitimisho fulani. Kumbuka tu siku ya kesho huwa tunafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya watu wenye vifungo, kwa ajili ya watu wenye changamoto mbalimbali. Jumapili iliyopita tulifanya hivyo, na siku ya kesho ambayo ni Jumapili pia tutafanya hivyo. Kwa hiyo usikose kabisa. Kama unafahamu mtu ambaye ni mgonjwa, unafahamu mtu ambaye ana kifungo, basi hebu mchagize aweze kusikiliza, aweze kuangalia, alafu tutafanya maombi kwa ajili yake. Kwa hiyo tuko na swali letu tunasema, kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Sasa niende moja kwa moja haraka haraka kwanza, nilishazungumza mengine lakini nataka nianze point haraka haraka. Moja, tuliona katika Yohana 18 mstari wa 37, Yesu anasema kwa kusudi hili, kusudi la kuwa Pilato anamuuliza Yesu, wewe ni mfalme basi? Yesu anasema naam, muesema vyema. Kwa kusudi hili, hili lipi? La kuwa mfalme nalizaliwa duniani. Anasema na kwa kusudi hili la kuwa nini? Mfalme nalikuja duniani. Ili nini? Ili niishuhudie kweli. Na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kila aliye wa kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo ukiona unasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli alafu unakinzana nayo, inawezekana labda wewe sio wa kweli. Maana Yesu anasema kama wewe ni wa kweli basi utaisikia sauti yake, utatii kile ambacho anakisema. Na tukaona kwamba analetaje kweli. Tukaona kweli anavyoileta. Tukaenda kwenye Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4 na mstari ule wa 42 tutaanza mpaka 43. Luka 4:42 hadi 43. Anasema hivi: Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. 43 Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba nimetumwa kuja kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie hapa. Moja, anasema yeye ni mfalme. Nataka uone mbili ama katika moja hiyo hiyo somo lililopita tuliangalia tukaona katika Mathayo mlango wa pili wanakuja mamajusi kutoka mashariki. Ukisoma Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili, wanasema wapi amezaliwa mfalme wa Wayahudi, tumekuja tumsujudie. Ama hata tukasome pale, kwa nini tu maana wengine najua naweza nikawaambia mkienda mkasome wenyewe alafu hamsomi, si ndio? Kwa hiyo inabidi tusome. Mathayo 2 naanza mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye alizaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo Yesu alizaliwa mfalme, na anasema ndio kusudi la yeye kuzaliwa duniani, alizaliwa awe mfalme. Lakini pia tunaona Yesu anasema kwa sababu ya kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu ndio maana ametumwa. Kwa hiyo anasema specifically kabisa kwamba Mungu amenituma nije duniani kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa ni kuambia kitu kimoja, shida ni kwamba tafsiri yetu ya neno kuhubiri linaleta shida kidogo. Kuhubiri linaleta shida kidogo kwa sababu tuna dhana ama mtizamo ambao sio sahihi. Ukiangalia neno kuhubiri katika lugha ya Kigiriki anasema ni eugelizo ambayo tunapata kutangaza injili. Sasa anasema hivi, sikiliza tafsiri yake. Anasema ngoja nitafute tafsiri moja nzuri. Anasema ni kutangaza habari njema, ni kutangaza habari njema. Alafu anasema to announce good news. Moja, kuna neno moja na kutafutia. Anasema kwa kifupi anasema hivi, kuhubiri, kupreach, kutangaza, anasema ni kutangaza, anasema ni kutangaza ujumbe ukiwa ni kupiga mbiu ambayo inatangaza ujumbe ambao ujumbe huo ni lazima kuusikiliza na kuutii. Kwa hiyo anapozungumzia kuhubiri injili hazungumzii kwamba unaitoa. Maana sasa tunadhania kwamba tunawahubiria watu alafu unadhania kwamba unawabembeleza. Uwabembelezi, wewe unatangaza kile ambacho Mungu amekwambia. Ukishatangaza huyu mtu ni juu yake, akubali ama akatae, hiyo ni juu yake, sio tatizo lako wewe tena. Na tungefanya namna hiyo ungekuta hii kazi tumeshaimaliza. Tungefanya namna hiyo ungekuta hii kazi tumeshaimaliza. Ungekuta tumeshaimaliza hii kazi. Anasema, ngoja nisome kwenye lugha ya Kiingereza, anasema to be a herald, to officiate as a herald. Anasema to proclaim after the manner of a herald, always with the suggestion of formality, gravity and an authority which must be listened to and obeyed. Anasema ni kupiga mbiu ukiwa na mamlaka rasmi na ujumbe ambao ni mzito, ambao ni lazima watu wausikilize na kuutii. Lazima watu wausikilize na kuutii. Ndio maana ya kuhubiri injili. Kwa hiyo huendi tu ukaongea kinyonge nyonge namna hii. Ndio maana unaona ninapofundisha hapa na kutangaza, nazungumza nikiwa na mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika huyu aliyenituma ambaye ni Yesu Kristo yuko nyuma yangu na yuko tayari kuniunga mkono. Kila neno ninalolisema Yesu Kristo analiunga mkono kwa sababu limetoka kwake. Na ndio maana unaona hata mafundisho ya Bwana Yesu alivyokuwa watu walishangaa. Ukienda kwenye Mathayo 7 mlango ule wa 28. Mathayo 7 mlango ule wa 28. Mstari wa 28, sorry. Mathayo 7 mstari ule wa 28. Mathayo 7 mstari wa 28. Anasema hivi. Anasema Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. 29. Kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye, sasa hapa anasema amri, tafsiri ni mbovu, ni kama mtu mwenye mamlaka wala si kama waandishi wao. Alikuwa anazungumza akiwa na mamlaka na uwezo. Ukiangalia pia katika Luka mlango wa 4, tende Luka 4 pale, nadhani ameweka vizuri. Luka 4 alafu tunaenda mstari ule wa kama wa 36. Anasema mshangao, Luka 4:36, mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Kwa anawaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Lakini mstari wa 32 juu yake anasema hivi, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa lina uwezo, lina mamlaka. Neno lake lina uwezo, lina mamlaka, authority, kwamba ni neno ambalo ukilisikia lazima kulisikiliza na lazima kulitii. Injili inapohubiriwa mahali inamlazimisha mtu kufanya maamuzi. Ukiona mtu anahubiri mahali alafu haimsukumi mtu kufanya maamuzi ya kukubali ama kukataa, hiyo sio injili. Hiyo ni propaganda. Injili ya kweli inapoletwa mahali inamforce mtu kuamua kukubali ama kukataa. Kwa hiyo tunaona Yesu sio tu kwamba alikuja duniani kuwa mfalme, na sio kwamba tu alizaliwa kama mfalme, lakini pia anasema alitumwa kuja kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, ambao ujumbe huu ni lazima, kauli mbiu hii lazima kuisikiliza na kuikubali, lazima kuisikiliza na kuitii. Sasa hiyo ilikuwa nafasi kwa nini injili. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo. Lakini pia nataka uone kitu kimoja. Angalia yeye naye alikuwa akihubiri injili ya ufalme wa Mungu, na anasema hiyo ndio sababu iliyomfanya akaja, na hiyo ndio sababu aliyotumwa kuja kuhubiri ufalme wa Mungu. Tuende tukaangalia mitume walikuwa wanahubiri, aliwaagiza mitume kuhubiri nini? Twende Mathayo 10, alafu naanza mstari ule wa kwanza, alafu tutaruka tutakwenda mstari ule wa 5. Anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa najua Biblia zetu za Kiswahili imeandika amri. Amri kata rafiki, kata hapo. Nasema oh, ni Biblia. Mimi Huruma Gadi nimekuruhusu kata na kalamu. Wamekosea kutafsiri. Kwenye lugha ya Kiingereza tungesema akawapa authority, mamlaka. Kwenye lugha ya Kigiriki tunasema exousia. Exousia kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Alafu anataja majina yao pale. Mstari wa 5 anasema hivi, hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. 6, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Poozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo tunaona mitume nao walitumwa wakahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, kukuonyesha kwamba ufalme wa Mungu ni wa muhimu sana. Lakini pia nataka uone kitu kingine kimoja. Wakati Yesu anakufa, alikufa kama nani? Maanake Yesu alikuja duniani kama mfalme, akawa anahubiri injili ya ufalme, akaagiza mitume nao wahubiri injili ya ufalme. Lakini ngoja tuone wakati anakufa alikufa kama nani? Alikufa kama mwokozi ama alikufa kama mfalme? Tuende kwenye Mathayo 27, alafu tutaangalia ule mstari wa 36 hadi 37. Mathayo 27 mstari wa 36 hadi 37. Anasema wakaketi wakamlinda huko akiwa pale msalabani, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo sio tu kwamba Yesu alizaliwa kama mfalme na akaja duniani kama mfalme, na kwa kusudi hilo akaja duniani, na sio tu kwamba alikuwa akihubiri injili ya ufalme wa Mungu, lakini pia hata kipindi anakwenda kufa msalabani alikufa kama mfalme, na mitume wakaagizwa wahubiri injili ya ufalme. Tuko sawa sawa rafiki? Lakini ngoja nikuonyeshe kitu kingine kimoja. Baada ya kufufuka Bwana Yesu, twende kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza, naanza mstari ule wa kwanza, tutaenda mpaka mstari ule wa 3. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku zile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. 3, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40, Na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Piga picha hii rafiki. Kwa muda wa siku 40 baada ya Yesu Kristo kufufuka, hakuzungumza na mitume kitu kingine chochote zaidi ya kuzungumza mambo ya ufalme wa Mungu. Sasa nataka ujiulize kitu hichi rafiki. Unadhani kwa kiasi gani injili ya ufalme wa Mungu inahubiriwa leo hii kwenye kanisa? Kwa kiasi gani katika kanisa letu la Tanzania injili ya ufalme wa Mungu inahubiriwa? Hebu nikuulize, nani umeshawahi kumsikia tena amekaa chini akifundisha kwa kinaga ubaga injili ya ufalme wa Mungu, akikuchambulia na kukuonyesha umuhimu wa injili ya ufalme wa Mungu? Na kama sivyo, ndio maana kanisa bado ni dhaifu, ndio maana kanisa bado linashindwa, ndio maana kanisa bado linaonewa na ibilisi, kwa sababu injili ya ufalme wa Mungu haijahubiriwa. Na sio hivyo tu, hatujatii agizo la Bwana Yesu, hatujatii agizo la kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ngoja tuangalie Paulo. Paulo alikuwa anahubiri nini? Paulo alikuwa anahubiri nini? Twende Matendo ya Mitume, nianze mstari wa 19, tuanze mstari ule wa 8. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 8. Anasema, of course, kaza mstari wa kwanza amekutana na wanafunzi pale. Mstari wa 8 anasema akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akiojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Paulo mwenyewe alikuwa akihubiri mambo ya ufalme wa Mungu. Twende nikuonyeshe kwenye Matendo ya Mitume 28. Alafu tunaangalia Matendo ya Mitume 28, alafu niende mstari ule wa 30. Mstari wa 30. Matendo ya Mitume 28:30. Anasema akakaa muda wa miaka miwili, yani Paulo akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Kwa hiyo Paulo alikuwa akihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Yesu alifundisha neema ya Yesu Kristo, lakini alikuwa akihubiri injili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme huu huwezi ukaufaidi kama hujaelewa neema. Kwa hiyo ndio maana mafundisho ya neema na kweli yamejikita katika kuleta ufalme wa Mungu. Lakini hebu tukamwangalia mtu anaitwa Filipo. Tende Matendo ya Mitume mlango ule wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa 8. Alafu naanza mstari ule wa 5. Anasema hivi, Matendo ya Mitume mlango wa 8 naanza mstari wa 5. Anasema Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo waliposikia na kuziona ishara alizozifanya alipokuwa akizifanya. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ishara zilifanyika. Anasema alizokuwa akizifanya 7, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Kwa hiyo nini? Unaona mambo yale yale ambayo alikuwa akiambatana na ufalme wa Mungu, Filipo naye alikuwa akihubiri. Kwa hiyo injili ya ufalme wa Mungu ndio central, ndio kiini. Lakini ngoja nikuonyeshe kitu kingine kimoja. Angalia kwenye Mathayo mlango wa 24. Mlango wa 24, alafu nitaenda mstari wa 14. Mstari wa 14. Walimuuliza Bwana Yesu swali kuhusu mwisho wa dunia ama mwisho wa wakati utakuwa lini. Sasa mstari wa 14 sikia anasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo anasema sharti injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe wapi? Ihubiriwe ulimwengu, katika ulimwengu wote. Anasema hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa swali langu ni hili rafiki, unadhania watu wangapi walioko kwenye kanisa sasa hivi? Wala sijazungumzia watu walioko nje ya kanisa, nazungumzia watu ambao wako ndani ya kanisa, watu ambao wanajiita Wakristo, watu ambao wanasema, wengine wanasema mimi nimeokoka, mimi nimezaliwa mara ya pili. Wangapi wamekwisha kusikia injili ya ufalme wa Mungu? Wangapi wanaielewa injili ya ufalme wa Mungu? Wangapi wana uwezo wa kuhubiri na kufundisha kwa kina injili ya ufalme wa Mungu? Na kuhakikishia hawafiki hata 2%. Watu hawajawahi kuisikia. In fact, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilishasemaga kipindi cha nyuma kabisa. Alafu wataalamu fulani nilikuwa kwenye redio yao huko Mbeya, wakanitoa hewani kwenye kipindi. Na swali langu lilikuwa ni very simple. Nilisema hivi, inawezekanaje watu wanakwenda kwenye chuo cha theolojia, chuo cha Biblia theolojia, kujifunza theology, na kinachowapeleka pale ni ili wamtumikie Yesu Kristo, Ili wamtumikie Yesu Kristo, alafu wanakaa muda wa miaka 3 kupata degree, shahada ya kwanza, ama wengine wanaenda kutafuta shahada ya pili. Wanakaa kwa muda wa miaka 3 kwenye shahada, miaka 3 4 theology wanajifunza, alafu katika miaka 3 wanajifunza kumwakilisha Yesu. Hawa ni watumishi wa Yesu, wanasema tumetii agizo la Yesu kumtumikia. Alafu katika mafundisho yale miaka 3 4 hakuna somo hata moja linalofundisha kuhusu ufalme wa Mungu, hakuna somo hata moja linalofundisha kuhusu uzima wa milele. Wakati ujumbe wa Yesu Kristo mwanzo mwisho alikuwa akizungumza habari za ufalme wa Mungu, alikuwa akizungumza habari za uzima wa milele. Sasa najiuliza, wewe ulienda kujifunza huko chuoni, unamwakilisha Yesu yupi? Maanake Yesu bosi wako alikuwa anahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Yesu bosi wako alikuwa anahubiri uzima wa milele. Alafu wewe umeenda chuoni miaka 3 4 hujafundishwa habari ya ufalme wa Mungu wala hujafundishwa habari ya uzima wa milele. Unamwakilisha Yesu yupi? Umeishia kufundishwa psychology, umeishia kufundishwa namna ya utawala, umeruhusiwa kufundisha namna ya kukusanya sadaka. Hivi kweli ndicho kitu ambacho Yesu ametutuma, ama tumetumwa tupeleke injili ya ufalme wa Mungu? Tumetumwa nini rafiki? Ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye Marko. Twende kwenye Marko. Marko mlango wa 16 mstari ule wa 14. Bwana Yesu amefufuka, mitume wanaletewa habari, wanakataa kuamini kama amefufuka, pamoja na kwamba aliwaambia atafufuka. Ule mstari wa 14, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Injili gani? Hii ni injili ya ufalme wa Mungu. Injili ya ufalme wa Mungu inatakiwa ihubiriwe kwa kila kiumbe. Ndio agizo ambalo Bwana Yesu alitoa. Kwa nini ni muhimu? Twende nikakuonyeshe katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, nitaanza mstari wa 24 kwa ajili ya kuokoa muda. Alafu sikiliza, anasema hivi. Okay, nianze hapana, ngoja nirudi nyuma kidogo. Nianze mstari wa 20. Anasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atajitiisha chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Kwa hiyo anasema mwisho wa siku Bwana Yesu atachukua ufalme baada ya vitu vyote kutiishwa chini ya miguu yake, alafu atamkabidhi baba yake ufalme. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Na hii injili inaenea kupitia mimi na wewe, na muda umetuishia rafiki. Kama ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo, unasema nimesikia injili ya ufalme wa Mungu, nimeelewa ina umuhimu sana, na mimi nataka kushiriki katika kueneza injili ya ufalme wa Mungu, lakini sijatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Sema yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema ya ufalme. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa ili aondoe dhambi zangu, akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi, wewe ni mwana wa Mungu na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Usikae kimya rafiki, usikae kimya. Si hatua yako ya wokovu inakamilika kwa wewe kutuhabarisha kwamba umetoa maisha kwa Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Basi ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu ametoa maisha, ameingia katika familia, na mkabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu, mwalimu aliye mwema, na katika neno la neema ambalo linaweza kumjenga na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu waliotakaswa kupitia imani iliyo kwa Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana unamwatamia na upendo wako unamzunguka. Amen. Basi mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.